Unajua kwenye udalali wateja wamechukua magari yao yote. Sasa wanatafutia tupo ndugu yangu. Basi sio mbaya. Kama umewahi ni jambo. Tupige makofi ndugu yangu.
Mimi ni mkurugenzi
Kwa nini?
wa kuuza magari, sio dalali. Dalali ni Doto.
Sawa.
Ndugu zangu waandishi wa habari, katibu mkuu wa Wizara ya Michezo, katibu mkuu wa BMT, maafisa wote wa BMT, mabibi na mabwana, ndugu wahamasishaji, itikadi imezingatiwa.
Itikadi, itifaki.
Assalamu alaikum. Itifaki. Ni itifaki eh? Zinafanana.
Hapana.
Eh?
Hapana. Hapana.
Eh?
Ni wewe umesifananisha.
Itikadi, itifaki. Tofauti ni neno moja tu. F pale.
Sawa sawa.
Bwana Kisugu, habari yako bwana? Bwana Pasi Milioni, habari yako bwana?
Kisugu bwana.
Yule pale Kisugu. Meja amehama kutoka Simba kwenda Yanga. Unaweza ukahama vitu vyote.
Kaka sikiliza.
Niache nimepata point. Tulia. Nimepata point.
Umepata point?
Ndio naondoka sasa hapo. Aha. Mbona kumwahi tu.
Twende twende.
Unaweza ukahama vitu vyote kama ambavyo ndugu yetu Meja amehama. Ametoka Simba msimu uliopita amehamia Yanga. Lakini hauwezi kuhama taifa lako. Unaona link eh? Hauwezi kuhama Taifa Stars. Unaweza ukahama kila kitu kwenye haya maisha, lakini kuhama taifa lako ni kitu ambacho hakiwezekani. Utabadilisha uraia, lakini asili yako inabaki pale pale kuwa wewe ni Mtanzania. Na unaweza kuhama kila kitu, lakini asili ndiyo ambayo inayokuweka ama inayokupa wewe thamani kubwa kuelekea kwenye jambo husika. Kesho tarehe 22 ya mwezi wa 8, Watanzania tunakwenda kuthibitisha asili yetu, tunakwenda kuonesha thamani yetu, tunakwenda kuonesha ubora wetu, tunakwenda kwa pamoja kuipambania taifa letu, kuipambania bendera ya nchi yetu, kuhakikisha kwamba tunaandika historia mpya barani Afrika. Ingekuwa tuko vitani, tungesema wanaenda JKT, JWTZ, magereza, wale ambao wako trained kwenye masuala ya kivita. Lakini kwa kuwa tunakwenda kwenye jambo la kimpira, kila Mtanzania anatakiwa kushiriki kwenye jambo hili. Hakuna shabiki expert, hakuna shabiki mzoefu, hakuna shabiki aliyekuwa bora zaidi ya mwingine. As long as wewe ni Mtanzania, jambo la kesho linakuhusu kwa 100%. Kwenye hatua ya makundi hatujafanya vizuri sana kwenye eneo la majukwani. Hili lazima tuelezane vizuri. Timu imefanya vizuri kiwanjani, lakini kwenye majukwaa hatujafanya vizuri sana. Hatujafanya vizuri sana kwa sababu Watanzania hatujatimiza wajibu wetu kwa 100%. Aidha tulikuwa tunaona uvivu, aidha tulikuwa tunategeana, ama tulikuwa hatuna uhakika na timu yetu. Lakini tayari timu yetu imeshatuonesha ya kwamba wana ubora usiomithilika safari hii. Sasa twendeni tukawaunge mkono. Hii michuano ya CHAN ni michuano ambayo sisi iko level yetu kabisa.
Kaka, unaongea au unaimba?
Naongea.
Mbona unatiririka hivi?
Naongea. Alafu katibu ungenilinda.
Naongeza ulinzi.
Aniache nimwagike.
Kakosekana stukizi tu. Ungepata jibu. Kajisikilize vizuri.
Sawa.
Kwa ndugu zangu wa Tanzania, jambo la kesho ni jambo la umuhimu mno. Tangu tumeanza kushiriki hii michuano ya CHAN hatujawahi kufikia hatua hii ambayo tumefikia safari hii. Na sio tu kwa sababu unajua, ukiwaangalia wenzetu, kwa mfano ukiwaangalia Kenya, ukiwaangalia na Uganda, wanacheza kwa morali, yani mzuka ndio unawasukuma wanapata yale matokeo. Lakini Tanzania tunavyocheza, unaona kabisa kuna ubora ndani yake. Unaona kabisa vijana hawajapania, wanacheza kwa ufundi. Mali inaanzia kwa Yakubu inafika kwa Mzize, yani kitaalam unaona mpira unatembea kwenye njia zake. Sasa sisi tuna timu bora kweli kweli kwenye hii michuano ya CHAN. Hapa tulipofikia kwenye hatua ya robo fainali ni padogo mno kufikia hatua ya mwisho ya fainali na hatimaye kuchukua kombe lenyewe. Huwezi kujua CHAN itakayofuata tutakuwa na timu ya aina gani. Wakati mwingine ubora huwa haujirudii mpaka tuje tujipate tena baada ya miaka mingine tunaweza tukafikia hatua kama hii. Kwa hiyo CHAN hii ambayo mpaka sasa tumeshaikamata, twende tukaimalizie hii safari vizuri. Kesho kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, mpinzani wetu Morocco, twendeni tukamuoneshe kwamba sisi ni taifa la Tanzania, sisi ni taifa la soka. Inawezekana sana kama kila mtu akitimiza wajibu wake ipasavyo kuelekea kwenye mechi hii. Serikali imetimiza wajibu wake na bado inaendelea kutimiza wajibu wake. Wizara wametimiza wajibu wao na bado wanaendelea kutimiza wajibu wao. BMT hali kadhalika, TFF wameendelea kutimiza wajibu wao, wachezaji wanakwenda kutimiza wajibu wao kesho, na sisi mashabiki twendeni tukatimize majukumu yetu kesho. Na kwenye mechi ya kesho kila mtu aje uwanjani ataingia, hakuna atakayebaki nje kwenye mechi ya kesho. Yoyote atakayekatiza maeneo ya Benjamin Mkapa ataingia uwanjani, yaani hakuna mtu atakayebaki nje. Wale mabwana wananunua tiketi, sisi tunawaambia waendelee kununua tiketi, lakini tiketi watanunua wao, uwanjani tutaenda sisi. Hilo liko wazi. Kwa hiyo kama wananunua waendelee kununua, na sisi tunawahimiza waendelee kununua. Hela yao tunaitaka sana, lakini tunawaambia kwamba watakavyonunua tiketi wao wa Kenya, hiyo tiketi inakwenda kumwingiza Mtanzania uwanjani. Sababu yeye kanunua akiwa Nairobi, Mtanzania wa Magomeni anaingia uwanjani na tiketi iliyonunuliwa kutoka Nairobi. Hilo walielewe kabisa. Sisi hatuwezi kutishiwa nyau na watu kama wale. Kwa hiyo tunawaambia kabisa mechi ya kesho ni mechi ya kwenda kujaza Benjamin Mkapa. Tumepewa watu wangapi?
41,600.
41,000. Sasa watu 41,000 sisi tunashindwaje kuingia kwa wingi Benjamin Mkapa? Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, leo sio siku ya kuzungumza sana, ni siku ya kukumbushana tu ya kwamba kesho kila Mtanzania aje Benjamin Mkapa, ataingia uwanjani. Asanteni sana. Utazungumzia ukitokea hapo hapo au nikupisha? Nikupisha eh? Vizuri.
Mnabishana hapo.
Au kichake siwezi kukaa.
Ah, bingwa ni amini.